Walipokuja makanisa ya uokovu wakabadili mbinu za kuwachukua Waislamu na kuonyesha makubwa alionayo Yesu. Wakabadili mbinu kutoka kwenye kufundisha Biblia wakaanza kufundisha miujiza. Yaani wanasimama sasa wanafundisha miujiza. Ndio hii mafuta ya upako, maji ya upako, kitambaa cha upako, vipi vya upako. Tukagundua hilo. Tulipogundua hilo na sisi tukatazama mafundisho ya Uislamu juu ya mafuta, maji na vitu vingine, tukagundua vinafanya kazi na haya zinazofanya kazi tunavyo. Wao wakawa wanayaombea maji mtu anapona, si tunayasomea maji mtu anaona matatizo yake kwenye maji. Yaani tumekuwa more advanced zaidi kuliko wao. Lengo letu ni nini? Kuwa protect Waislamu wetu na kuwafanya wasoko Waislamu waone haki ya Uislamu. Kama kuna mtu anautukana Uislamu anaona sio dini sahihi, Uislamu ni dini sahihi na ina vitu vingi vya kumuongoza mwanadamu katika maisha yake. Ndio maana sisi sasa tumebadili mbinu. Wao wanatangaza maji ya upako na sisi tunatangaza maji ya dua.